Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi. Wewe ndio uliumba kila kitu duniani. Wewe ndio uliumba magaidi, uliumba maskari, ukaumba kila kitu, milima, kila kitu. Mungu alishasema ukiniomba nakupa. He Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi. Naiombea klabu ya Yanga ushindi, ifunge magoli kwanza matatu. Naomba mwaka huu tuingie klabu bingwa tuchukue kombe. Ya Rabbi, naomba Waarabu wafungwe. He Mwenyezi Mungu, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar. We Yesu, we Yesu. Baba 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 baba. Hey baba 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 baba. He Mwenyezi Mungu uliye mbinguni, wewe ndio Mungu. Nakuomba ya Rabbi. Ya Rabbi, nakuomba Mungu. Naomba leo tushinde goli kwanza tatu. Tuingie robo, twende nusu. Mungu angalau tupe kombe. Hata mwaka mmoja kwanza tuchukue kombe, tuweke rekodi. He Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, Baba, Baba, Baba. He Mungu, naamini kama nimefika robo na imani nitaenda. He Mwenyezi Mungu, naomba igusa achia iende ikagusa leo, tupige pointi 3, tupate pointi 3.
Ile siku ndo leo.
Jumamosi ndio leo, tarehe 18 ndio leo. Leo gusa achia, tunaenda kufanya mambo yetu.
Mambo gani?
Katika makocha walioletwa duniani kwa ajili ya kuja kuwa kocha, ni kocha huyu namba 1 duniani ambaye ana muhuri wa Mungu. Sio mwingine, ni huyu kocha. Huyu ni kocha bora kuliko makocha wote. Yuko da Yanga Afrika. Leo anaenda kugusa achia. Watu wakitaka kujua maana ya kugusa achia ni nini, waangalieni Jet Li na Bruce Lee wanavyofanya. Kuna staili moja inaitwa kugusa achia, Bruce Lee anafanya mtu kafu. Jet Li anapiga kwa watu milioni, watu wamekufa. Sasa huo ndio umekuja kwenye timu. Gusa achia mpaka robo finali. Gusa achia mpaka nusu finali, mpaka finali, mpaka kombe. Tunaenda kunyanyasa timu zote za Tanzania, za nje ya Tanzania. Na nataka wenu niwaambieni ukweli. Sisi sio makoro wanaobebwa. Sisi ni timu kubwa. Tofautisha gorofa na kajumba ka chini. Shirikishi kajumba ka chini. Hawa makoro wanabebwa. Washabiki wa Simba, mimi nawaambieni ukweli. Wachezaji wa Simba na wafananisheni na wasanii ambao hawajui kuigiza. Wasanii ambao hawajui kuigiza, kompyuta ndio inawabeba. Sio umenyelewa? Eti mtu anafanya hivi chozi linaonekana kwenye TV, uongo, kompyuta ndio inatoa machozi. Eti si mtu kawapaka kompyuta. Simba ikiwa inacheza mkiona nimefunga. Kocha refa ndo anabeba Simba. Kwa hiyo refa ni kama kompyuta. Simba ni mbovu, hakuna chochote, wamebebwa bebwa tu mpaka sasa hivi, hamna lolote lile. Ni bora Simba wangemwacha Saido Ntibazonkiza. Haya, ni kocha nani? Beki gani anajifunga duniani hapa? Si Shamaruni. Shamaruni kazeeka, kaishaisha. Simba ni kubwa jina, hamna lolote.
Mbona inasemekana kwamba Shemaloni ni wenyewe mnamtaka?
Tumtake huyu beki tumpeleke wapi? Beki anayejifunga kikabu anaanza kujifunga mwenyewe. Kuna kitu hapo? Niweke hadi. Niweke hadi.
Weka.
Mimi nasema hivi. Kama leo huyu Mwarabu, kama leo Mwarabu simfungi goli kuanzia moja na kuendelea, naweka hadi. Naombeni wataponiona washabiki wa Makoro, Ubaya Ubwege, Shamaroni ana vidonda vya tumbo vinamsumbua, nikamate kwa nguvu. Wanibebe mpaka kwa mamangu mzazi yuko hapa Manzese. Wanivue nguo zote. Waende wakanunue petroli lita 1, wanilaze chini, wachukue petroli wanimiminie kwenye sikio langu. Wachukue kimti au penseli, wachokonoe ile petroli ingie ndani, wachukue kiberiti, wawashe shwaka ka kiberiti, waweke kwenye nini tundu langu la sikio, niungue, kichwa kipasuke, pu, ubongo pu, nife kabisa. Na serikali yetu tukufu ndio tuletea amani. Isiingilie hiyo, ni ahadi za mipira. Kama leo simfungi Mwarabu,
Kama leo umfungi Mwarabu.
naombeni wanichome kichwa kipasuke, tena wao mafuta weke kwenye tundu la sikio.
Kwa hiyo ahadi kama isipofanikiwa Yanga kumfunga Mwarabu.
Waniue kwa njia ya kunichoma na petroli au mafuta weke kwenye tundu la sikio, au wanikate mguu, huo mguu wautwangie kisamvu mbele ya mamangu mzazi.
Tumalizie na hii shetani.
Ya.
Kwa Yanga unadhani anaenda kushinda bao ngapi leo?
Yanga nilivyoona hii ni klabu bingwa. Yanga leo inashinda goli 1.
Moja.
Yaani lazima liingie, yaani vyovyote vile linaingia. Hii ni klabu bingwa, huko ni kugumu. Goli ni moja, isevu itume. Nisiposhinda leo, naombeni washabiki wa Simba wanikate kichwa. Wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tiktaka uwanjani kabisa, nife kabisa, niondoke duniani, na Jamhuri ya Muungano isiingilie. Jumanne Muliro kamanda ndio amani asiingilie. Leo kinanuka. Hii ndo Yanga. Hii ndo Yanga ya Boka. Yanga Ya nani Yao Kouassi, Yanga ya Aziz Ki, Yanga imefufuka sasa. Pira biriani. Unamjua Boka we? Unajua ana futi ngapi yule?
Ana futi ngapi?
Yule ni mti wa umeme ule, urefu.
Mti wa umeme.
Ule alishawahi kukimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga dakika 5 Boka. Ana vikombe vya riadha. Hanatisha. Unajua round about anacheza nani pale? Round about anacheza nani?
Pale si anakuwa anacheza Mudathir na
Ah, wewe. Kuna mwamba mmoja tulimtoa Uganda. Anaitwa Ucho.
ndio Mudathir na Ucho.
Ah, sawa sawa sawa. Daktari, ile ni engine yapiti mtu. Alafu kule namtupa nani? Aziz Ki namba 10 pale, utapita. Kuna Yao Kouassi, Mungu wangu. Hii gusa achia, gusa achia mpaka kwao. La mwisho kabisa. Mimi nataka niongeeni ukweli. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, tangu kipindi cha Baba Nyerere mpaka kipindi cha mama, nchi yetu ina amani. Mpaka Benki ya Dunia wanataka waonyeshe huku kutoka Uswizi. Bendera yetu ina alama nyekundu. Ndio tunaongoza duniani kwa amani, mpaka nchi zingine zinaona wivu. Sasa makoro wanataka kutuletea vita, wanangoa viti, wanataka kutuletea kadoa. Kafu imepiga marufuku wasiingie wapi? Uwanjani. Hiyo ni adhabu ndogo mpaka kwenye nini ligi. Hivyo sasa naishauri kafu. Naishaurini kafu hii adhabu ndio wawape. Vile vitoto vya Kongo vile vilivyofanya upumbavu vile, vikafanya uhalifu wa kipumbavu. Wamepiga risasi hadharani vile vitoto vile. Nilikuwa naomba mashabiki wa Simba wote na wenyewe wapewe adhabu hiyo. William wa Simba yeye ndo apigwe kitambi cha risasi. Alafu Kinyago Tabata yeye apigwe risasi za makalio. Wote wadondoke kabisa, waondoke. Hey, wangoa viti tu.
Kwa hiyo hilo ndio shauri lako la.
Hako ni kaadhabu kadogo, na kwenye ligi wazuiliwe kabisa wasiingie.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru TV gani?
Lokoma TV.
Hakuna Lokoma TV ya kwanza duniani. TV ya kwanza duniani inamilikiwa na mdada mmoja anaitwa Johari. Haina tatizo. Ukifurahi inaitwaje? Kufanyeje?
Subscribe.
Ukisakra rudia.
Subscribe.
Ukisubscribe unapata habari nzuri, unapata mambo mema. Waandishi wa habari hawana tatizo, hata kama una kipaji wanakuinua, imeinua mipira. Mwenyezi Mungu ibariki TV ya Johari Rukoma, TV ya kwanza duniani, alafu ya pili ni ya Trump. Mungu awabariki pia.